Nashukuru sana. Ukisoma kifungu cha 10 cha sheria ya uchaguzi wa rais na wabunge na madiwani, kwanza ukisoma ibara ya 5, ibara ya 5 ibara ndogo ya kwanza ya katiba inasema kila Mtanzania ana haki ya kupiga kura katika uchaguzi utakaoendeshwa na tume. Lakini ibara hiyo imesema kwa kuzingatia masharti ya vifungu vingine. Mojawapo ni kifungu kidogo cha pili kwa kifungu cha 5 hicho kinasema bunge linaweza likatunga sheria kumzuia mtu haki yake kupiga kura. Sasa sheria sasa ya rais wa bunge na madiwani imesema mtu yoyote atakuwa amehukumiwa kifungo cha zaidi ya miezi 6 gerezani, adhabu ya kifo, au amewekwa kizuizini kwa tatizo la akili, au amewekwa kizuizini kwa amri ya rais, huyu hatakuwa na sifa. Maana mtu yoyote yule ambaye yuko mahabusu au gerezani kwa Tanzania bara au chuo cha mafunzo kwa Zanzibar, ambaye amehukumiwa chini ya miezi 6 na ambaye yuko mahabusu anaruhusiwa kupiga kura. Kwa mujibu wa sheria kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi itakwenda kuandikisha mahabusu wote walioko kwenye magereza Tanzania bara, wenzetu Zanzibar na vyuo vya mafunzo. Lakini itaendelea kuandikisha wafungwa wote waliohukumiwa chini ya miezi 6 kwa Tanzania bara na wanafunzi kule wanaita wanafunzi Zanzibar kwa upande wa Zanzibar. Na kwa maana hiyo sasa Tanzania bara tuna vituo 130 kwenye magereza yote Tanzania bara, na kwa Zanzibar tuna vituo 10 kwenye vyuo vya mafunzo. Ni kwa mujibu wa matakwa ya sheria, na wakati wa uchaguzi wataenda kupiga kura katika maeneo hayo ya magereza na vyuo vya mafunzo kwa upande wa Zanzibar.